Evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na weekend njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa mara nyingine, mahakama imekuja kutofautiana na maamuzi ambayo yanaendelea kufanywa na serikali ya Kenya Kwanza kuhusiana na ile swala la Ebola quarantine facilities ambazo zinataka kujengwa maeneo tofauti hapa nchini Kenya. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani kuhusiana na ripoti ambazo tunaendelea kuzipata kutoka mahakamani, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia muweze kusubscribe ndiposa mkiwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, macho yote sasa hivi yako kule mahakamani, wanangoja maamuzi ambayo yatakuwa yanatolewa na mahakama baada ya kusimamisha kwa muda ama kutoa controversy order wakipinga kutengenezwa kwa Ebola quarantine facilities kule Laikipia County na Nanyuki Airbase. Mahakama, watazamaji wangu, haikubaliani kabisa na huo mpango wa serikali ya William Samoei Ruto, na wananchi wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na mahakama zetu hapa nchini Kenya. Je, mahakama zetu zinaheshimiwa chini ya Chief Justice Martha Koome? Maamuzi ambayo yamekuwa yakitolewa mahakamani yamekuwa yakipewa heshima na executive na pia legislature, ama wamekuwa wakipuuza? Kuna baadhi ya matukio ambayo tumekuwa tukishuhudia, watazamaji wangu, ambapo hata baada ya mahakama kupinga jambo fulani, unaona bado William Samoei Ruto anaendelea na kufanya mambo kinyume na vile ambavyo mahakama imekuwa ikipinga. Na sasa wananchi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kuhusiana na utendakazi wa e-judiciary hapa nchini Kenya. Je, kweli inafanya maamuzi ambayo ni ya kufuatwa na serikali ama ni maamuzi tu ambayo yanatolewa kwa ajili ya formality ili ionekane tu inafanya kazi? Lakini ukweli ni kwamba hii judiciary, watazamaji wangu, iko na kipindi kigumu sana chini ya hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu sio mara mbili na sio mara tatu tumekuwa tukiona vile ambavyo baada ya judiciary kutoa maamuzi, tuseme pengine judiciary imesummon mmoja ya viongozi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, unaona kwamba hawafiki mahakamani, wanajikokota mpaka dakika ya mwisho, ndio unaona sasa wanaamua kuelekea kule mahakamani. Yaani hizi mahakama zetu, watazamaji wangu, zimekuja kudharauliwa kiwango ya kwamba maamuzi yake hayafuatwi na baadhi ya viongozi hapa nchini Kenya. Sasa ni swala lingine limekuja kuhusiana na Ebola quarantine facilities ambazo zinataka kujengwa hapa nchini Kenya. Na hata baada ya mahakama kusema kwamba imesimamisha kwa muda ama imesuspend mpaka itoe maamuzi mengine baadaye, unaona William Samoei Ruto anasema ya kwamba wataendelea kushirikiana na serikali ya Marekani ili kujenga hizo quarantine facilities ama Ebola quarantine facilities, sio kule Nanyuki peke yake, bali maeneo mengine tofauti hapa nchini Kenya kwa ajili ya kuendelea kujiandaa kwa huu ugonjwa ambao kwa njia moja ama nyingine huenda ukajipata uko hapa nchini Kenya. Lakini kwa sasa hivi ile Ebola quarantine facility ambayo inajengwa kule Nanyuki ni ya kuwapokea wagonjwa wa Kimarekani ama wagonjwa kutoka nchi za nje ambao wameambukizwa ugonjwa wa Ebola. Nataka nikupatie fursa, mtazamaji wangu, uweze kusikiza baadhi ya maoni kutoka kwa wananchi. Wanasema vipi, wanazungumzia vipi kuhusiana na hii mahakama yetu. Je, ni mahakama ya kuaminika tunapokaribia kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027? Kwa sababu ni mahakama ambayo, watazamaji wangu, lazima isimame na ukweli, lazima isimame na wananchi na kuendelea kutetea haki za wananchi, wananchi wasije wakajipata taabani kwa kuambukizwa magonjwa kama haya ya Ebola ama maradhi ya Ebola. Kabla sija kuwekea video, watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Inaonekana kulingana na venye mambo inaendelea ni kama Kenyan courts ziko under state capture. Nataka niseme hivi, Chief Justice Martha Koome lazima uwajibike, lazima uwajibike. Hakuna venye court zetu zitafanya ruling ziamue kwamba hakuna kuweka Ebola, hakuna kuweka quarantine ya Ebola kule Laikipia, alafu Mheshimiwa Ruto analazimisha maneno. Jana tumeona, nimeona, nimewatch kwa news Mheshimiwa Aden Duale akilazimisha, anasema authoritatively, yani anasema na impunity ya kwamba mpende msipende, Quarantine itawekwa kule Laikipia. Nauliza swali, hii nchi ya Kenya tunaelekea upande gani? Kama sisi kama viongozi wetu hawezi heshimu rule of law, tunaelekea upande gani? Tunaelekea wapi? Mimi kama member hapa Jacaranda, I'm putting our Kenyan courts on notice. Msipowajibika, tunakuja kutoa Martha Koome pale pale katika ile Supreme Court, kwa sababu lazima mtupatie mwelekeo. Sisi tunaamini kama wananchi, mfanye waamuzi, mfanye ruling. Sorry, inafaa mfanye ruling. Mimi ni mtu wa one term na siongei kama mtu wa one term, naongea kama Mkenya. Nyinyi ma judges mlikula kiapo wakati mliingia katika kazi zenu maofisi, mlikula kiapo. Kwa nini mnaacha mtu mmoja anafanya waamuzi na nyinyi kama court ambapo mnaaminika na Kenya mzima mshafanya uamuzi wenu, mtu mwingine anakuja kufanya uamuzi alafu mnanyamaza? Hiyo haitakubalika. Mimi kama mwananchi wa Kenya nimekataa, na hiyo lazima muangalie. Martha Koome lazima uangalie, na kama huna kitu kingine ya kufanya, you must resign, kwa sababu hii si ya kwanza. Hapo nyuma tumeona umefanya ruling, court zimefanya ruling, state inafanya mambo yao. Ukifanya ruling hii, state inafanya mambo yao, inafanya against the ruling of the court. Kwa hivyo mimi nataka niseme, Martha Koome, wewe ndio Chief Justice wa Kenya, lazima uwajibike, lazima uwajibike. Imefika wakati hatutarudi nyuma tena. Tumechoka kwenda kwa barabara, vijana wetu wamekufa wengi, tumechoka kuuawa, tumechoka kuuawa na polisi, kwa sababu nyinyi mnafanya ruling alafu state inafanya uamuzi wao against the rule of law, alafu nyinyi mnanyamaza, na ndio inatufanya sisi kama wananchi tunaenda kwa barabara. Tumechoka kwenda kwa barabara, tunakuja kutoa Martha Koome, tunakutoa pale katika Supreme Court kwa sababu umeshindwa na kazi. Nikirudi upande wa Gachagua, wameuliza kwamba kama Gachagua atakuwa cleared saa hii anaweza simama na apewe. Mimi ni mtu wa one term. Watu wa Mount Kenya mtatusamehe. Nyinyi ndio mlianzisha hii Kenya na mmekaa katika hii uongozi muda mrefu sana. Bana, tuko Kenya, tuko watu wengi sana. Tuko kabila ngapi Kenya? 43 kabilas. Imefika wakati hata Mturkana, hata Pokot, hata Mluya achukue uongozi bana. Tuko watu wengi katika hii Kenya, tafadhali. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, utawacha ubinafsi, ndiyo nakubaliana ya
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, hayo tu ni baadhi ya maoni kutoka kwa wananchi ambao wako na hofu na hii mahakama yetu, watazamaji wangu, kulingana na maamuzi ambayo yanaendelea kuyatoa kuhusiana na hii Ebola quarantine facilities ambazo zinataka kujengwa hapa nchini Kenya. Kweli watazamaji wangu, mahakama itawaokoa wananchi kwa sababu maamuzi ambayo yaliweza kutolewa hapo awali ni ya kupinga tu kwa muda, lakini sasa kutakuwa na final decision. Ni mahakama gani ambayo itatoa hii final decision ya kumzuia William Samoei Ruto na serikali ya UDA wasiendelee na mpango wa kutengeneza quarantine facility hapa nchini Kenya ikishirikiana na Marekani? Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali inazidi kuwa hapa nchini Kenya. Wananchi wako na hasira kwa kweli kweli, unaona mpaka kupitia kwenye maandamano wamekuwa wakipanga kupinga hizi Ebola quarantine facilities zisije zikajengwa hapa nchini Kenya, kwa sababu nchi ya Kenya haijakuwa dump site, nchi ya Kenya haijakuwa mahali pa kuletewa maradhi. Kama watu wameambukizwa maradhi wakiwa kwenye nchi zao, kwa mfano kama ni kule Marekani, basi watibiwe huko huko, bali si kuja kuleta magonjwa yao hapa nchini Kenya. Kama hao wenyewe hawataki maradhi ya Ebola, ni kwa nini sisi wa Kenya tunaletewa hizi Ebola quarantine facility hapa nchini Kenya? Ni jambo ambalo watazamaji wangu linazidi kuzua mijadala, na kwa hivyo mahakama wiki ijayo itakuwa inapeana mwelekeo zaidi kama kweli itamruhusu William Samoei Ruto akishirikiana na Marekani wazitengeneze hizo Ebola quarantine facility hapa nchini Kenya, ama watamzuia William Samoei Ruto kikamilifu. Na wewe mtazamaji wangu, unaona kweli hata endapo mahakama itatoa uamuzi na kupinga kutengenezwa kwa hizo Ebola quarantine facility hapa nchini Kenya, William Samoei Ruto yuko tayari kusikiza mahakama, ama huenda tu akaendelea na kutengeneza hizo Ebola quarantine facility kule Nanyuki na maeneo mengine tofauti hapa nchini Kenya. Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.